Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa, chaneli ya Bahari ya Tiba na Dua. Tunaendelea na utabiri wa kombe la dunia mwaka 2022. Kombe ambalo litakuwa na changamoto nyingi sana na mambo mengi sana kuweza kuzungumzia, lakini wakati tunatabiri pia tunafundisha hapa hapa kwamba namna gani ambavyo na wewe unaweza ukatabiri kombe hili la dunia kwa kanuni ambazo tumezieleza. Katika clip ya kwanza nafikiri kama umeipata, kama hujaipata basi subscribe uweze kuiona clip ya kwanza na ya pili, na sasa ni clip ya tatu au ni sehemu ya tatu, kwa maana hiyo hiyo kwamba ni sehemu ya tatu. Tunaendelea na elimu hii kuhusiana na namna ambavyo utabiri unavyotakiwa kuendelea kutabiriwa kuhusiana na mechi za kombe la dunia. Sehemu ya kwanza tulisema kwamba ni muhimu kujua kwamba kila timu namba yake itakuwa ni namba gani katika upande wa namba ya utawala, lakini pili tukaangalia vile viwanja ambavyo patachezwa zile mechi kwamba kiwanja kina utawala wa namba ngapi, na sasa hivi tutaangalia katika upande wa siku na mambo mengineyo. Kwa hiyo tunaingia katika upande wa siku, na siku tunazitafsiri kwa lugha ya Kiarabu, lakini hata wewe ambaye huelewi lugha ya Kiarabu utaweza kujua pa idadi ya kila siku ambayo tunataka kuizungumzia katika upande wa utabiri, kwa maana ujue namba ya siku ambayo tukio hilo litafanyika, kwamba namba ya siku hiyo, namba iliyotawala siku hiyo namba gani. Kwa hiyo karibuni muendelee kutazama ili muweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na utabiri huu. Sasa kuna siku ziko nyingi. Kuna siku ambazo tunaita Jumamosi, kuna siku tunaita Jumamosi. Jumamosi hii ambayo tunaita Asabtu, Sabtu. Alafu kwa Kiarabu hii ni sabtu, lakini idadi yake hapa sasa ukizijumlisha hizi herufi kama tulivyoeleza katika klipu ya kwanza na ya pili kwamba hizi herufi zina thamani yake. Kwa hiyo hapo ni 60 jumlisha 2 jumlisha 400, ambayo kwa wastani tunapata 462. Kwa wastani tukivunja vunja hii tunapata hii na hii 10 na hii 12, tukivunja tena hii ni sawa na 3. Halafu Jumapili ambayo kwa Kiarabu tunaita Ahad, Yaumul Ahad, ambayo itakuwa 1 jumlisha 8 jumlisha 4 tunapata 13. Ukivunja vunja hii unapata 4. Yaani 1 jumlisha 3 unapata 4. Tutatakiwa tupate namba 1. Kwa hiyo siku ya Jumapili, ikiwa mechi inachezwa siku ya Jumapili, manake namba inayotawala katika siku hiyo ni namba 4. Ikiwa siku hiyo inacheza mechi, ikiwa mechi hiyo inachezwa siku ya Jumamosi, basi namba inayotawala siku hiyo ni namba 3. Tunaendelea katika upande wa siku ya Jumatatu ambapo ni tunasema yaumul ithnain, ithnain, Jumatatu ambapo ni 1 tujumlisha na 500, nuni ni 50 jumlisha na yeye ambayo ni 10 jumlisha na 50, ambapo hapa tunapata 500 na 611, 611, ambapo ukivunja vunja hiyo ukivunja vunja 6 jumlisha 7 jumlisha 1 7 8, unapata 8. 8 ndio ambayo inatawala siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumatatu. Ikiwa kama mechi inachezwa siku ya Jumanne, siku ya Jumanne thulatha, ambapo hapo tutapata 500 jumlisha 30 jumlisha 500 jumlisha 1 tunapata 1031, ambapo tukivunja vunja 1031 tunapata 4, hii 1 jumlisha 3 4, na hii 1 5, tunapata 5. Kwa hiyo hapa inabidi uwe makini sana unapotaka kujumlisha ili uweze kupata jibu lililokuwa sahihi, kwa sababu haya mambo ni mahesabu. Ukikosea mahesabu, ukiwa mvivu wa kujumlisha, inakuwa mtihani. Jumanne, Jumatano. Jumatano Arbia. Arbia, ambapo hapo kuna 1, kuna 200, kuna 2, kuna 70, Kuna 1, ambapo hapa tunapata 273, 273, 274, ambayo hii thamani yake hii ukivunja utapata 11, 12, 13, ambapo ukivunja pia unapata 4. Sawa. Tunaenda katika siku ya Alhamis. Kwa maana ikiwa siku ya Alhamis ndio mechi inachezwa. Alhamis. Khamisun. Hapa 500 tujumlisha na 40, tujumlisha na 10, tujumlisha na 60, jumla tunapata 610. Sasa na kuivunja vunja tunapata 7. Ijumaa, kama mechi inachezwa Ijumaa, manake Jumaa. Hapa itakuwa sasa na 3. Yaani wewe hapa zingatia hizi namba unazojumlisha huku, kwa sababu huku Kiarabu kitakuchanganya. Mimi mwenyewe na tafsiri moja kwa moja ili wewe upate urahisi wa kufanya kazi. Kwa hiyo wewe tazama hapa kinachoendelea mwisho wa siku, wewe unachukua idadi ya huku nyuma kwamba utaandika Ijumaa, Alhamisi ni 7. Jumatano tumepata ngapi pale? Jumatano 4. Umeona? Kwa hiyo unachukua kile cha mwisho kule kinakusaidia. Sasa hapa Ijumaa ni 3 jumlisha 40 jumlisha 70 jumlisha 5. Hapa itakuwa sawa sawa na kusema kwamba ni 110 na 111. 111 jumlisha 8 119. Hii sasa ukivunja vunja hii 10 11 unapata 11, na hii 1 jumlisha 1 unapata 2. Kwa hapa siku zimebaki ngapi? Kuna Jumanne, kuna Jumapili, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Siku zimetimia zote za wiki. Kwa hiyo tushapata hapa sasa. Tushapata hapa kwamba hizi ndo namba ambazo zinazotawala katika siku maalum. Kwa hiyo ukiwa kuna mechi siku ya Jumamosi, ikiwa kuna mechi siku ya Jumamosi, basi fahamu kwamba namba inayotawala siku hiyo ni namba 3 kwa siku, na namba inayotawala siku hiyo kwa siku ya Jumapili ni 4. Umeona? Na hii 4 inatawala siku ya Jumapili na siku ya Jumatano. Na hizi nyingine umeziona hapo vizuri. Kubwa zaidi ni kuzingatia ili kuweza kujua kwamba kitu gani kinachoendelea katika huu utabiri, katika huu utabiri wa kombe la dunia. Hii ni hatua miongoni mwa hatua muhimu sana za kuweza kufahamu. Naam. Sasa tunaingia katika kitu kingine ambacho ni sehemu pia ya utabiri. Ni sehemu ya utabiri. Tunaingia sasa katika upande wa baada ya kufahamu siku, lakini lazima kuna lisaa ambalo mechi itaanza. Mechi itaanza saa ngapi? Mechi itaanza saa ngapi? Mfano mechi inachezwa saa 3 usiku. Tuchukulie saa 3:30 usiku. Hapa tuunganisha pia na tarehe hiyo ya siku. Labda tufanye kwamba tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2022. Sawa? Kwa hiyo hapa kwenye saa kuna jibu lake ambalo litajitegemea, tutaweka pembeni, na hapa katika upande wa tarehe pia kuna jibu lake ambalo tutaweka pembeni. Mfano mechi inachezwa saa 9, saa 3:30 usiku, au tuchukulie hivyo hivyo kama jinsi ilivyo, utajumlisha hivi. Mfano muda wa mechi ndio huu hapa. Kwa hiyo tuna muda hapa na tuna tarehe. Siku tumeshamaliza, uwanja una thamani gani tumeshamaliza, na timu yenyewe ina uzito kiasi gani tumeshamaliza huko katika masomo ya nyuma. Na upande wa siku pia tumeshamaliza. Tunaangalia namba inayotawala. Kwa mfano, muda kama ni saa 3:30 usiku, ukijumlisha hapo unapata 9, ukivunja vunja unapata 12, 9 jumlisha 3 jumlisha 1 unapata 12, ukivunja vunja hii unapata 3. Tarehe mfano 22 mwezi wa 11 hivi, 2 jumlisha 2 4, na hii 5 na hii 6, 6 na hii 7 8 9 10 11 12.
Tupate tena 12 hiyo. Hii sasa 12 hii tukishaipata tunaivunja hii tunapata 3. Tufanye mechi inachezwa saa 2 au saa 8, kwa sehemu nyingine hii saa 8 na dakika 59, tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2022. Mfano ikiwa hivyo, tunachukua jibu la hapa ambalo linategemea na hapa jibu lake ambalo linategemea. Hapa mbele nilikosea kuandika kujumlisha, tujumlishi. Huku tutajumlisha peke yake na huku tutajumlisha peke yake, tunatafuta namba zake kwa muda, tunasema kwamba namba inayotawala ni 3 na kwa tarehe namba ilikuwa inatawala ni 3. Sasa hapo najumlisha, huu ni mfano wa pili. Hii na hii unapata 7 jumlisha 9 16. Ukivunja vunja hii unapata 1 jumlisha 6 unapata 7. Na hapa tunapata 2 3 4 5 6 7 8, na hizi hapa 8 jumlisha 4 unapata 12. Kwa hiyo hii tutaivunja vunja hapa tunapata 3. Kwa hiyo ikiwa mechi inachezwa saa 8 na dakika 59 mchana, alafu siku hiyo mechi ambayo inachezwa ni tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2022. Maana yake hapo kwamba tarehe katika upande wa muda namba inayotawala ni 7 na katika upande wa tarehe namba inayotawala ni 3. Hapo nafikiri tutakuwa tumeelewana vizuri na tunaenda pamoja. Sasa usikose kuangalia sehemu ya 4, ambayo sehemu ya 4 naendelea pia kuelezea masuala ya utabiri wa mechi za kombe la dunia. Natakieni kila la kheri, karibuni sana, tuendelee kufaidika na masomo haya. Na kama hujasubscribe channel yetu, unaweza kusubscribe ili uwe miongoni mwa wale ambao ikitoka video mpya wao wanakuwa ni wa kwanza kuweza kuipata ile video mpya. Niwatakieni kila la kheri, salama na amani, na nyie pamoja na familia zenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.